Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi allamahu albayan, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayib. A'izaa at-talibati wa ya ayuha almustami'una walmutabi'una alkiram, fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadhihi al-lughata al-jalila. اليوم إن شاء الله لن نتحاور، لكن إن شاء الله في الدرس المقبل سنتحاور. إذا ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة أي المألوفة، نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. إذا كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. لسان العربية، لسان العربية، أسماء الحيوانات، أسماء الحيوانات. أسد، أسد، بقر، بقر، فيل، فيل، حصان، حصان، حمار، حمار، ذئب، ذئب، ضبع، ضبع، غزال، غزال، كلب، كلب، خنزير، خنزير، جمل، جمل، إبل، إبل، ثعلب، ثعلب، خروف، خروف، كبش، كبش، فهد، فهد، نمر، نمر، قط، قط، زرافة، زرافة، قرد، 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 شاة، شاة. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم في الشرح. Kwa tunaingia moja kwa moja katika sharhi. أعزاء الطالبات، درسنا لهذا اليوم سيختص في أسماء الحيوانات. Darasa yetu ya leo hii itahusisha zaidi katika majina ya nini? Ya wanyama. Kama ilivyo lengo letu na azma yetu kwamba kila yaumi sabti wal ahadi nati huna fil markaz, kila Jumamosi na Jumapili tunakuja hapa markaz, taalluman bil lughati al arabia wa sairi al ulum, kujifunza lugha ya Kiarabu na elimu nyinginezo. Wa kama hiya al-ada, na kama ilivyo kawaida, idha kunta tataallamu ayya lughatin min lughati bani adam, ikiwa unajifunza lugha yoyote, ayya lughati, lugha yoyote, min lughati bani adam, katika lugha za wanadamu, fa alaika an tafhama asma'i alhayawanati, ni juu yako pia kufahamu majina ya wanyama, kwa sababu mara nyingine utataka uwatumie kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Kwa hiyo tutajifunza majina takriban 18 kama ni alqismu alawwal, itakuwa darasa kama ni sehemu ya kwanza, tutakuja kuona na majina mengine, lakini wale wanyama mashuhuri inshallah leo tutakuwa tunao takriban 18. Tayib, kullukum asmaul hayawanati, majina ya wanyama. Asadun, simba. Kwa simba kwa Kiarabu anaitwa asadun, ni simba. Simba ni miongoni mwa wanyama hatari sana. Tafahamiana hapa eh? Anaitwa asadun, simba. Bahati mbaya sijui kama hapa Zanzibar tunao, lakini kwa kule Tanzania bara mara nyingi hasa kwenye zile hadiqatul hayawanat, hadiqatu alhayawanat tunaita mbuga za wanyama, sehemu yani zizi la wanyama inaitwa hadiqatu alhayawanati. Kama unataka kusema kule mbuga ambapo sema wanyama wanakofugwa kuhifadhiwa maalum inaitwa hadiqatu alhayawanat. Tayari hapo eh? Mbuga za nini? Za wanyama. Kwa unaweza kusema zurna, alhamdulillah, zurna hadiqat alhayawanat, tulitembelea mbuga za wanyama.
Waraaina anwaan mukhtalifa min alhayawanati, tukaona aina mbalimbali za wanyama, minha alasadu, akiwemo simba. Kwa hiyo neno al-asadu au asadun ni simba. Hata iwe asadin, asadan, hayo mabadiliko ya mwisho sio tatizo. Hayo yanakuja kwa sababu ya neno litakapokuwepo kwa kanuni za kinahau tu, lakini asili ya neno likiwa liko salama kabisa linasimamia dhumma, ndiyo asili. Asadun, simba. Tayari hapo eh? Taib, kwa asili akaitwa mtoto eh? Maana katika majina haya kuna mengine niliwahi kuulizwa, mengine tayari hapo eh? Ya ambayo watu wataka kuita watoto, lakini mengine kumbe ni ya wanyama. Tutafahamiana. Ehe, asadun ni simba. Tayib, kullukum baqarun. Huu ni ng'ombe, na mara nyingi ng'ombe dume, akiwa kike baqaratun, unaongeza te. Tutafahamiana hapo eh? Kwa sababu kule kwenye ile Suratul Baqara imeingizwa baqaratu kwa sababu kwanza yule ng'ombe, kuna kisa cha wale walioambiwa wachinje ng'ombe, wakaleta maswali mengi, wakapoa ng'ombe ana rangi ya swafra, rangi ya manjano, wakamtafute Banu Israila wale waliomuua yule Myahudi, akataka Mungu kuua yule ng'ombe wachinje na ule sehemu ya mkia mpige yule maiti, na akafufuka akamtaja aliyemuua. Sawa. Kuna kile kisa baqaratun swafra, ipo aya, ng'ombe rangi ya manjano, kwa sababu asili ya yule ng'ombe alikuwa ni jike tayari hapo, lakini asili baqaru ng'ombe dume, baqaratu wa kike. Lakini kwa ujumla tu neno baqaru ni kwa ina maana hata mtu asijejiandika. Ya jamaa mmoja siku moja nilimuona kwenye buku lake kajiandika Bakaru Muhammadu, kama hivyo ule nakumbuka, Bakaru Muhammadu Simai mwenye hajiji, kumbe kajiita ng'ombe. Tutafahamiana. Salama kwa ndo wa kiume tu itakuwa ng'ombe dume, lakini ingelikuwa Bakaratu angekuwa ng'ombe jike. Tutafahamiana hapo eh? Kwa bakaru ya mtu inakuwa kwa kafu nyepesi bakaru. Na kwa sababu matamshi ukiyakosea haya yanakuleta maana sio tayari hapo eh? Kwa hiyo bakarun ni ng'ombe. Tayib, kullukum filun. Filu, mama na filu nini maana neno filu? Naam, man tuhawilu, nani atajaribu? Filun. Suratul Fil, si ndio? Filu maanake tembo, si ndio? Filu maanake nini? Tembo. Anaitwa mnyama tembo ambaye ana maguvu kweli kweli, tayari hapo eh? Ana khurtum, ule mkonge wake ule akizungusha tu kwenye mti basi inakuwa hatari sana. Khurtum, khurtumun, tayari hapo eh? Kwa hiyo filu ni tembo, tayari hapo. Tayib, kullukum hiswanun. Hiswanu manake ni farasi. Farasi anaitwa nini? Hiswanu. Baadhi ya wanyama wana majina zaidi ya moja, kama huyu farasi huyu ana majina mengi sana naye, lakini jina mashuhuri kwanza tunasoma yale majina yalikuwa aghlabu yanayotumika mara nyingi. Hiswanu ni farasi. Kwa hiswanu manake ni farasi, anaitwa hiswanun. Tayib, kullukum himarun. Himaru ni punda. Alhimaru, kuna usemi ule unaosema alhimaru la yamshi illa bilaswa, punda haendi isipokuwa kwa mikwaju. Tayari hapo eh? Alhimaru la yamshi, masha yamshi mudhari yake, si ndio? Haendi illa bilaswa, isipokuwa kwa fimbo. Aswa bakora eh? Tayari hapo. Tayib, kullukum dhibun. Sasa haya maneno yana udogoshi wake. Kwa mfano neno himaru, mara nyingine unapofanyia tasghir kwenye swarfa tuliona unapodogosha himaru humairu, kipunda kinakuwa kidogo. Hizo ukifanyia ikiwa humaira tu kipunda cha kike. Tufahamiana hapo eh? Himarun punda. Tayib, kullukum dhibun. Dhibu mbwa mwitu, na mbwa katika mbwa hatari sana. Dhibun, kwani siku hizi wapo hawa kwa hapa Zanzibar mbwa mwitu? Inawezekana wapo, lakini labda wanajificha mbali sana. Fahamiana hapo eh? Dhibun, hata kwenye suratu Yusuf, katika kisa cha Nabii Yusuf alitajwa kule, fa akalahu dhibu. Tayari hapo eh? Tayib, kulluhum lab'un. Lab'un ni fisi. Nani kamuona fisi? Lab'un, fisi anaitwa lab'un kwa Kiarabu, sawa hapo eh? Tayib, kullukum ghazalun. Ghazalu ni paa, yule mnyama ambaye mara nyingi anatembea mbio sana, na si rahisi kumuona ona tu kama ipaa karibu ya mbuzi, lakini mara nyingi ana pembe ndefu. Kwa hiyo ghazalu ni paa. Tunafahamiana hapo eh? Ukasema Akaltu ruzza au akaltu al-urza, nimekula wali bimaraqil ghazal, kwa bimaraqi lahmil ghazal, kwa mchuzi wa nyama ya paa. Ladhiz, ladhiz jiddan, ni mtamu mno, si ndio? Tayib, kullukum kalbun. Ma maana kalbu? Mbwa. Kalbu ni mbwa, yule dhibu mbwa mwitu, kusudi tare. Tayib, kullukum khinzirun. Khinziru maana yake ni nguruwe. Mashuhuri sana tunalisikia khinziru ni nguruwe. Na inshallah leo tutakuwa tuna majina ya wanyama, lakini kuna kitu tutakuja kukisoma kinaitwa majina asmau aswati alhayawanat, majina sauti za wanyama. Sasa jamani, katika Kiarabu ile sauti ya simba ina jina lake, inaitwa. Sauti ya paka ina jina lake, inaitwa muaul qitti. Kwa sababu kulia nyau nyau inaitwa muaul qitti, muau alqitti. Kwa kumwambia mtu asma'u mua alqitti, nasikia sauti ya paka. Zina majina yake, sauti ya walenzi, sauti ya mfano ng'ombe akilia anaitwa khuwarul baqara, ile mlio wa ng'ombe. Kwa hiyo majina pia hawa wanyama wana sauti zao zile, ule mlio wao, yani majina yao yana majina yake maalum kwa Kiarabu, tutakuja kuyasoma leo. Kwanza tuko kwenye wanyama tu inshallah. Kwa ina maana tumesema kwamba khinziru ni nguruwe. Tayib, kullukum jamalun. Jamalu mama na jamalu au ibilu, ngamia, si ndio? Jamalu ngamia au ibilu, afala yandhuruna ila al-ibili. Mungu atupigia mfano, muangalie ngamia, ibilu. Na huu ngamia naye ana majina tele, kuna bairu, kuna nini tele, huyu ana majina mengi sana huyu. Jamalun, ibilun, ngamia. Tayib, kullukum tha'labun. Tha'labu manake mbweha. Hili lishai kuulizwa hili, kuna mtu anataka kuita mtoto thalabu. Tayari hapo mbweha. Hata kama yupo mtu fulani alikuwa anaitwa wakati ule mtu anaitwa thalaba, lakini si zuri. Tayari thalabun, mbweha. Mbweha anaitwa thalabu. Mbweha. Mbweha anaitwa thalabu. Tayib. Kullukum kharufun. Kharufu ni kondoo jike. Kharuf. Na kabeshun ni kondoo dume. Kwa ina maana hayo hapo yote majina ya kondoo. Kharufun ni kondoo jike, kabeshun ni kondoo dume. Hata katika ile hadithi ya Mtume sasa aliyoeleza kuhusiana na kuthibitisha kwamba Mtume alilahi kondoo wawili, laha nabiyu sallallahu alaihi wasallam bikabeshaini, Mtume alilahi kondoo wawili, alikuwa dume, bikabeshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wakabbara. Ipo hiyo hadithi. Kwa kharufu tare ni kondoo jike, kabishu kondoo dume. Tayib, kullukum fahdun. Ehe, kuna jina huitwa watoto sana linaitwa fahdu. Ukisema fahdu, fahada, fahadi ndo huyo huyo, tujafahamiana. Haya mabadiliko ya mwisho tu yanakuja kwa sababu za kanuni za kinahawi, inategemea neno linapotungiwa kisentence liko vipi. Lakini ukisema Ali, Ali, Ali ndo huyo huyo Ali. Tayari hapo. Muhammadu, Muhammada, Muhammadi, kwa nini inakuwa ndo mwingine Muhammadi? Kwa mtu anakuambia huu Fahad hivyo, lakini haitwi Fahadu. Ndo huyo chui, tujafahamiana hapo. Fahdun manake chui. Tayari. Kuna mmoja aliniuliza siku moja jina la mtoto akaniita Fuhaidu. Nikamwambia kichui kidogo. Hii ni tasghiri, udogoshi. Tayari hapo. Kwa Fahdun, kwa jina jingine naitwa Namirun. Tukiweka mstari huu yote na maana mbili, Namirun pia chui. Tufahamiana. Tena Fahdu chui anakimbia mbio sana. Jana mtoto hakai madrasa ndio umemuita chui tayari Fahdu. Kwa Namirun tayari hapo. Tayib, kullukum qittun. Ma maana kitu? Nini maana neno kitu? Paka. Na akiwa wa kike paka jike qittatun, utaongeza ta. Tafahamiana hapa. Tayib, kullukum zarrafatun. Huyu kuna mnyama ana shingo refu, twiga. Tafahamiana hapa. Twiga. Tayari anaitwa zarafa. Tafahamiana hapa. Tayib, kullukum qirdun. Qirdu ni kima. Qiradatun wingi wake kima akiwa wengi. Kunu qiradatan khasin. Qur'ani imeeleza hivyo Qirdun kima. Na hili ishakuulizwa, mtu anataka kumuita mtoto wake qirdu. Mmoja kaniuliza quraidu, nikamwambia kikima kitakuwa kidogo hivi, sawa hapo eh? Qirdun, sawa hapo eh? Tayib, kullukum shatun. Shatu manake mbuzi eh? Ndo anaitwa shatun, mbuzi. Kuna maana ya takriban majina 18. Kwa tunarejea tu kwa ufupi kwa njia ya faida, tulikuwa leo tuna asmaul hayawanati, majina ya wanyama. Tumesema la kwanza asadun, tumesema nini? Simba, si ndio? Baqarun tumesema nini? Ng'ombe dume, ikiwa mwana ng'ombe jike baqaratun. Haya, ya tatu tumesema filun. Filun ndo nini? Tembo. Na ya nne hiswanun, tumesema ni nini? Farasi. Tumesema ya tano himarun, maana yake nini? Punda. Na tukasema ya sita dhibun, maana yake nini? Mbwa mwitu. Kadhalika tukaona neno la saba lab'un, tumesema ni nini? Fisi. Kadhalika nambari 8 ghazalun, tumesema ni nini? Ha, akiwa kike ghazala tu eh. Tayib. Neno la tisa kalbun, maana yake nini? Mbwa. Na neno la 10 khinzirun, maana yake nini? Nguruwe. Kadhalika neno la 11 jamalun, maana yake nini? Ngamia. Ibilu maana yake nini? Ngamia. Haya, na neno la 12 thalabun, tumesema nini? Mbweha. Na tumesema neno jingine kharufun, ndo nani huyo? Kondoo jike. Kabeshun, kondoo dume. Kadhalika fahdun, tumesema ni nani? Chui. Na kadhalika namiru, chui. Tayib. Kadhalika nambari 15 qitun, ndo nini? Paka. Kadhalika zarafa, ndo nani huyo? Twiga, yule mnyama ambaye ana shingo ndefu kabisa. Kadhalika qirdun, maana yake nini? Kima. Kadhalika nambari 18 shatun, mbuzi. Wa fil khitami, kwa kumalizia, la yasauni illa an ashkurakunna muntaha shukri, bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'ina lihadhihi ad-durusi khilal hadhihi alqanati aynama kanu fil alam, sharqan au gharba, januban au shamala, wa hatta law kanu fi ba'dhi muhafadhati Tanzania au fi dakhili Zanzibar au fi alalami umuman. Naqulu lahum natamanna lahum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli marad, wa hirzan wa hisnan wa hifdhan wa hirasatan min su'i bani adama wal jan, wa dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila al-liqa'i fi ad-dars al-muqbil, ma'a as-salama wa da'an ila al-liqa.